Moja ya maeneo ambayo yapo katika mpango mkakati maalum wa kuongeza tija katika zao la pamba ni eneo la matumizi ya mbolea. Katika kuhakikisha mpango huu unatekelezwa ipasavyo, Bodi ya Pamba hapa nchini ilitambulisha rasmi matumizi ya mbolea hai na kuanza kuihamasisha kwa wakulima wanaolima zao hili katika mikoa mbalimbali.
Tulihamasisha sana wakulima waweze kufanyeje, kujitokeza kuanzia kwenye kutengeneza, lakini pia na kwenye kuitumia. Wakati tunawaelimisha au tunawahamasisha waweze kuipokea teknolojia hii, kimsingi ni kwamba palikuwa pana ugumu mwanzo, sawa, lakini kadri tulivyokuwa tunazidi kuwaelimisha basi walituelewa, lakini pia wengi walikuja kupata mwamko hawakutumia hii mbolea baada ya baadhi ya wakulima ambao walijitoa na wakapulizia, matokeo yalivyoonekana, basi ikaleta chachu na hamasa kwao kuona kwamba bwana, kumbe mbolea hii, mbolea hai ina manufaa na ina matokeo kwenye mashamba.
Ni miaka miwili tangu mbolea hii itambulishwe kwa wakulima na kuanza kuhamasishwa ili iweze kutumika katika mashamba yao. Tumetembelea baadhi ya wakulima ambao wamekuwa wakitumia mbolea hii, ambapo wameeleza mafanikio ambayo wameweza kuyapata tangu waanze kutumia mbolea hii katika mashamba yao.
Mbolea hii ya kiasili ni nzuri kwa sababu tumepata mafanikio. Zamani mavuno tulikuwa hayatoki vizuri, na kuanzia mwaka jana ndio tukatengenezewa sasa hiyo mbolea na wataalamu, tukaanza kuitumia, tunaipulizia. Yaani mkipulizia mafanikio yanaleta sana, yanakuja sana. Mwaka jana ilikuwa mvua nyingi, pamba ilitaka kuzama, lakini tulipoletewa zile mbolea tukapulizia, pamba ikaanza kuchipua vizuri, ikaendelea vizuri. Na mwaka huu tumeanza tu kupulizia, tukawa tunaendelea na hiyo mbolea, ndio maana shamba ni zuri mnavyoliona hivi. Miaka mingine ambayo bado wataalamu hawajatuletea hii mbolea hai, tulikuwa tunapata kwa eka moja kilo 200, ikizidi sana ni kilo 300. Lakini mwaka jana tulipata kwa eka moja kilo 800, na mwaka huu tunategemea hata 1000 inaweza ikafika kwa sababu shamba ni zuri.
Hii mbolea kwanza ni gharama nafuu ukilinganisha na zile gharama za kiwandani. Kwa mfano ukichukulia kwenye heka moja, mbolea ya minjingo inauza shilingi 75,000 kwa bei ya ruzuku. Lakini hii mbolea hai ukiipiga mahesabu kwenye heka moja labda unaweza kutumia shilingi 10,000 tu. Kwa hiyo inakuwa na uafadhali sana. Lakini faida nyingine mojawapo ni kwamba kwa mfano sasa hivi ukiangalia katika shamba hili ni kiangazi ambayo karibu wiki 3 mvua haijanyesha. Lakini ukiangalia yale majani yake ni ya kijani. Kwa hiyo kuna nitrogen nyingi sana ambayo inatokana kwenye hii mbolea hai. Lakini hata uzalishaji wake, matunda yake yanakuwa ni makubwa ukilinganisha na ile mbolea mashamba mengine ambayo hayakuwekwa kwenye, hayakunyunyiziwa hii mbolea hai. Matunda yake ni makubwa, lakini vitumba vyake na vyenyewe vinaongezeka. Kwa mfano kwenye shina moja, kipindi ambacho tulikuwa hatujatumia hii mbolea hai, kwenye mmea mmoja tulikuwa tunapata matunda 10, matunda 5, lakini sasa hivi unaanzia matunda 80 mpaka 150 kwenye mche mmoja. Kwa hiyo kama ukikalkulate mahesabu kwenye heka moja, uzalishaji unakuwa ni mkubwa sana. Mimi kwa msimu huu ninavyotegemea, kwa sababu ninahesabu vile vitumba. Sasa hivi ukiangalia vitumba viko kwenye 80, lakini mwezi wa pili. Kwa hiyo mimi natarajia kwamba kwenye heka moja labda lazima nitapata kwenye kilo 2,000 kwenye heka moja.
Nilipulizia hekari moja kama ya mfano mwaka jana. Hekari ile nilipata kama kilo 1,000. Halafu ilikuwa pamba nzuri zaidi ya mashamba yale mengine. Nilifanya kama mfano nishindanishe ili nione hii mbolea. Mwaka huu nimejitahidi sasa, nimepulizia kwenye hekari 15. Sasa hivi zinaenda vizuri mno. Mpaka sasa hivi vina vitumba safi, alafu zinameremeta safi zote kabisa.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.